Haikuhusu. Hivi humu ndani ulichangia tofali?
Mzee wangu, mimi sijachangia chochote humu. Na sijakuelewa kwa nini unasema hivyo.
Hivi ni mwezi wangapi ambao hujalipa kodi yangu?
Mzee, naomba nisikilize. Sawa. Mimi najua unanidai kodi yako ya miezi 7. Sawa mzee wangu. Nilikuwa naomba tu unisaidie mwezi huu mmoja. Nyumbani matatizo, kazini matatizo. Kwa hiyo yani vitu vyangu haviendi sawa. Kwa hiyo naomba nivumilie, ndani ya mwezi mmoja nitakuwa nimeshakupatia hiyo pesa yako yote.
Abdalla, miezi 7 umeshindwa kulipa. Huu mwezi mmoja iwe 8, utapata wapi pesa? Abdalla, sitaki matatizo na wewe. Nataka pesa yangu. Vinginevyo chumba kimekushinda.
Mzee, naomba nisikilize, sawa. Mimi hapa bado natamani kwenda kuendelea kuishi mzee wangu, kwa sababu tunaishi kwa upendo, tunaishi kwa amani, tunasaidiana kama familia moja. Mzee, naomba nivumilie. Siku zote mambo yangu mimi yanakuwaga hivyo, nilikuwa nalipa on time, lakini sasa hivi kuna vitu vimeingiliana, unaona kabisa familia yangu inakosa furaha, kazini hamna amani, pesa imekuwa ngumu, nyumba yote yenye migogoro, hela kupatikana inakuwa ngumu. Kwa hiyo nivumilie tu mwezi mmoja, mimi nitakutafutia hiyo pesa, nitakupatia mzee wangu.
Nakurahisishia. Sasa hizo pesa utakazozipata katafuta nyumba sehemu nyingine. Kwangu basi natosha. Mimi sitaki mjadala, unachotaka lundo. Huna lundo, niachie chumba changu. Nimekwisha.
Unakwambia mjinga, naomba nieleze kule uko wapi.
Dula kaenda Tanga kuna mazagazaga.
Wewe mimi najua kila kitu, kaenda wapi? Mimi nimeambia Dula ameenda guest, naomba niambie kaenda guest gani mfuate.
Dula kaenda mjini kununua mazagazaga.
Hajakwenda mjini, niambie Dula uko wapi?
Dula kaenda Tanga kununua mazagazaga.
Unanizingua eh?
Oya, sikiliza bwana, unapiga kelele bwana.
Unanizingua? Niache, unanizingua?
Unapiga kelele bwana, kuna mteja bwana.
Unakuja unanizingua?
Kuna mteja unapiga kelele, nenda huko.
Mimi biashara mimi.
Toka basi, mbona kama hivyo bwana?
Aha. Na mimi mjanja. Oe, unanizingua najua.
Eh, toka. Takuchukua nini unataka kuniharibia wateja bwana?
Unanizingua bwana.
Hebu nenda bwana wewe. Wewe nini wewe?
Unanizingua bwana. Aha. Unijui kumbe? Unanizingua eh? Subiri kuonyeshe.
Oya, oya, oya. Oya, oya, shemeji unajua utatua shemeji.
Yes, unanizingua mimi.
Shemeji
Unataka nini? Hiyo saluni ni ya mume wangu, mume wangu unataka nini? Unataka wewe boya tu. Wewe boya. Sasa nikuonyeshe reaction lingine.
oya, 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 oya. Ah, oya.
Yaani mimi nafanya chochote ninavyoamua. Unasemaje? Unasemaje? Yaani hata wewe vipi naanza kukuumiza vile vile kurushema na wewe. Nikurushema na wewe. Nikurushie na wewe.
Shemeji, shemeji usifanye hivyo shemeji.
Usizingue wewe. Amsubira.
Sasa mimi Dula akija nitamwambiaje? Eh? Mimi Dula akija tutamwambiaje?
Mtajua mwenyewe.
Subira. Subira, fungua. Mimi hapa, mimi Dula, fungua. Subira.
Fungua bwana, tutapita nao mlango huu sisi.
Subira. Wewe vipi? Subira, fungua bwana. Subira, fungua.
Nilikwambia kwamba na mtu ndani hawezi kufungua.
Subira. Niambie mwenyewe humo ndani kuna nani?
Yaani mume wangu mbio zote zote unataka kujua ndani ipo na nani, si ndio?
Mimi nimeambiwa humo ndani kuna mwanaume. Mimi nimekutana na mtu na kaniambia kwamba ndani kuna mwanaume.
Sasa nikwambie hivi, yale maujuzi ninayokupa kitandani, zile raha ninazokupa kitandani, burudani zote ninazokupa, nina mtu ambaye ananifunda.
Huo ni uongo. Ukitaka kuamini kwamba huyu ndani kuna mtu, ngoja mimi niingie afu muone.
Wewe nani kelele huko?
Ehe. Kuna nini jamani? Huku wako mwenyewe maana hatia nini? Wivu wa nini?
Mwangalie. Sura ndio kama Plutoni. Mume wangu nimekuweza leo.
Ah. Leo umeniweza kweli. Kwa kweli leo umeniweza. Yaani kwa kuniweza tu umeniweza. Niweza tu umeniweza. Sikubali. Sikiza nikwambia mwenyewe, umeona kwa macho yako. Katoka na yule mama. Eh? Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Yule pale yupo na mke wangu naye anamfunda, ndo mtu wake ambaye anamuelekeza kuhusu masuala ya mahusiano na mapenzi. Na sasa hivi mimi mke wangu amebadilika badilika, kwa maana bora hata akipata mtu anamfunda kidogo anaweza akawa na adabu. Kwa hatuwezi kuingia ndani.
Huyu mama ana ukungu wowote. Wanakuzuga tu, nisikilize mimi.
Nisikilize basi wewe bana. Wewe mwanangu wewe ujue mkubwa sana. Mimi nakwambia, wewe katafute kazi ya kufanya. Wewe naye mwanangu katafute shughuli ya kufanya.
Kumchogopa ni ngoja mimi.
Hebu tukafanye kazi.
Oya, humu ndani kuna mtu, sisi wanakuzuga.
Bana sikiliza, hamna mtu. Yuko yule mama, yuko na mke wangu, hamna mtu ndani. Tunaingia kufanya nini?
Ya uhakikishe.
Kuku wako mwenyewe manati ya nini? Twendeni.
Mwanangu sijui umekula vidonge vya ndio wewe.
Basi mwanangu Majaliwa.
Ndio.
Jana poa mwanangu, poa.
Babu taratibu mashine hiyo.
Jana mwanangu, si ndo natoka hivi hapo ofisini ndo nimefunga goli mida ile. Na katiza zangu hapo nini hapo Msada gereji hapo kwa Basupa hapo ukivuka upande wa pili.
Ajali.
Kuna mshikaji mwanangu kalewa boda boda sio katoka wapi rafiki yangu. Nasikia mwamba kimo cha mbuzi. Sio poa mwanangu. Sio poa. Kona hizi pombe hizo nadhani chai eh.
Chombo cha moto na kulewa tuna gari lazima.
Sio poa mwana. Samahani kidogo mwana. Hello.
Hivi una akili wewe?
Mimi na akili ndio.
Hivi unaondokaje bila kufanya kazi zako?
Nilikuwa nilipotoka mimi nimemwahi mteja, kwa nikajua nikirudi jioni mimi nitafanya.
Kwa hiyo ina maana wewe mteja ni muhimu sana kuliko mimi mkeo, si ndio?
Wewe ni bora kuliko mteja, lakini nilikuwa na wahi ofisini, kwa nikajua nikija nikimaliza kazi zangu usiku nitakaporudi nitafanya hicho.
Hujaosha vyombo, hujafua, hujapika, alafu wewe unaondoka tu. Hivi mimi nakuelewa kweli?
Subira mke wangu nisikilize. Sawa, mimi nikirudi mimi nitafanya, usijali.
Sasa nakwambia hivi, sasa hivi naomba urudi nyumbani.
Lakini mimi sasa hivi lakini mimi, yani mimi hapa sasa hivi hapa, yani mimi ninapokuambia
Nimekwambia urudi nyumbani sasa hivi.
Subira nisikilize basi, subira.
Sitaki.
Vipi, kuna msiba nini?
Hamna. Niko sawa.
Okay, tuendelee na kazi.
Niko sawa, niko sawa. Niko sawa, niko sawa. Niko sawa.
Angalau sio kanibangua ndugu yangu.
Ndugu yangu, mimi niko sawa. Tuendelee. Jali, niko sawa mwanangu. Toa mchicha sasa kujua wewe bitozi.
Mashine hiyo baba.
Unajua bitozi?
Najua.
Bitozi wa zamani wale. Umekula eleni mbili. Ulipotoka Iringa ulikoona eleni. Maisha haya.
Kwa hiyo umeamua mlangoni mimi nisitoke, si ndio? Ha?
Hivi Latino, ukumbuke hata ubinadamu kidogo. Umetumia mbongo yangu ngapi? Mimi najidhalilisha, nafanya mambo ya ajabu ili wewe ushine, ili wewe upendeze, eh? Saa hizo unaniambia nini?
Mimi ni shine vipi? Mwangalia hii, eh? Ngozi yangu mimi rangi yangu iko hivi. Wewe ushakuwa na Muisraeli uko hivi? Mimi nimepauka wewe, na nimepauka kwa sababu yako. Humo ndani hamna chochote, hamna mafuta, hamna Carolite, hakuna perfume wala hamna pamba. Mimi na shine vipi?
Unazeeka vipi? Hata masabuni ya unga unaweza ukaenda chooni. Jitahidi sana katika kujisugua sugua, ma utang'aa tu.
Sasa mambo yako, naomba nipite.
Hapa utoki Latino, hapa utoki. Umetumia mapesa yangu mengi sana, hapa utoki.
Kwenye unaumwa utakufa, utakufa nakwambia.
Na wewe ndo utanisababishia matatizo. Mimi mwenyewe na magonjwa mengi, utanisababishia matatizo. Latino, hapa uondoki.
Kwa hiyo unatakaje?
Hapa utoki Latino. Mimi vya kwangu kibao umetumia, pesa yangu kibao umetumia, hapa unatokaje? Hapa unaondokaje?
Basi fresh.
Kama fresh basi tuingie kwa ndani tu. Ama nyimbo ya Mavoko.
Umependeza sana. Unajua, yani mimi natamani ningekuwa na uwezo niwe naletewa nguo nyingi kama mlima hivi, mimi nafua.
Ah.
Mimi kufua na kupika.
Mm.
Mimi napenda sana. Yaani mimi kwa mfano napata nguo nyingi. Napata maji kwenye tenki kama hili yamejaa.
Mhm.
Na kuwa na misabuni ya kutosha.
Mhm.
Pembeni napata mkombe wangu wa juisi.
Mhm.
Mimi nafua hadi kesho kutwa.
Wacha bwana.
Sifanyi kazi yote.
Ndio kufua kwenyewe na kuuliza hivyo Abdalla. Cheki mikono ilivyokulegea. Mikono imelegea mtoto wa kiume, hata mimi mtoto wa kike. Hata mtoto wa kike mikono yangu ina nguvu. Unafua leo sasa sikia unapofua naomba nikuonyeshe unapofua. Hii si nguo hivi unapofua. Angalia mikono yangu. Angalia mikono yangu. Mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume unafua hivi. Eh? Cheki mikono ilivyokulegea. Hivi. Mtoto wa kiume anakunja uso, anafua namna hii.
Nguo inakuwa inang'aa. Umenielewa vizuri? Juzi umefua mashuka na madoa hayajang'aa. Nguo zangu nyeupe hazijang'aa. Mtoto wa kiume umelegeza mikono. Ndugu yangu mjini, Abdalla mume wangu mjini hapa. Watu wa kiume kibao wanaolewa. Shauri zako.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba mimi nitaolewa?
Ukilegeza mikono unaolewa.
Kwa mimi nitaolewa, ndio.
Unaweza kaolewa ndio kwani?
Kwa mimi nitaolewa.
Unaweza kaolewa ndio. Mwanaume umejilegeza kama nini? Umeona kufua sasa? Huo ndio ufanya mtu wa kiume. Sasa basi, mume wangu, jioni naenda kwenye kibao kata. Saa hizi naenda kukutana na kina mama wenzangu tukapange mambo ya shughuli ya jioni. Hivyo baba nakuacha, ninachokuomba tu, vyombo vile ukimaliza kufua usisahau vyombo vile mume wangu vichafu. Ukimaliza hapo kachukua vyombo uoshe. Nikirudi mimi nikutana chakula umenitengea mume wangu, mashallah, sana nakupenda sana. Jamani, nakupenda. Nakupenda. Sawa mume wangu, Nikule nikupe chakula kizuri. Sawa? Chakula basi sawa.
Mama!
Sitaki, sitaki, sitaki. Usitaki kunigombanisha na watu wangu. Nimefanya kazi na watu wengi sana, lakini nyinyi wanawake mbona mnakuwa feki namna hiyo?
Mimi naomba tu nisikilize. Nisikilize tu mara moja dada yangu. Naomba nisikilize tu. Nimekwama na shida mwenzio. Maji yamenifika shingoni.
Unajua pa kunipata.
Naomba sawa, naomba nisikilize. Mwenzio nimekwama. Da Sharifa.
Ndio mzee.
Kwema.
Mimi ni kwema kabisa mzee wangu.
Kuna jambo nataka nikuulize ndugu yangu. Wewe mimi mwanangu, mimi ndo baba kwenye nyumba kama mzazi wako. Nitakalo kupata hapo mimi nahusika. Hivi wewe maisha gani ambayo unaishi na mkeo humu ndani?
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Maana sioni. Sasa umeoa au ndo umeolewa?
Unajua mzee, ngoja nikuulize swali, sawa? Unaposema nimeoa au nimeolewa, na kati unajua kabisa kwamba mimi naishi na mke wangu. Na mimi ndiyo nimeoa. Sawa? Sasa tunaishi mke na mume, mimi ndio nimemuoa yule.
Unajua kweli nje sina kuona wewe umeoa. Lakini pengine ndani wewe umeolewa. Kuna vitu vinaonekana hapa. Kwa sababu huna kauli. Mwanamke anafanya anavyotaka, unaangalia. Kweli?
Mzee, naomba nisikilize, tuende hatua kwa hatua. Unazoleta wewe hizo mzee ni dharau. Mimi naitwa Abdalla Mohamed Mbulu. Alafu cha pili mzee, nakwambia mimi sijaolewa. Mimi nimeoa. Mzee, kwa nini unaniingilia?
Ha?
Unaniingilia?
Mimi lazima nikuingilie. Tena nitakuingilia usiku, mchana, asubuhi, nitakuingilia kwa sababu mimi ndio baba yako mwenye nyumba. Lazima niingilie maisha yako. Sitaki kuona unapotea kwa mimi na mimi nakuangalia. Lazima niingilie na nikuweke sawa. Nikurekebishe nikuweke sawa.
Wewe mzee, nisikilize nikwambie, sawa? Mimi mwenzako, mimi wakati naoa nilienda semina. Tumeelekezwa kabisa na kwenye vitabu vya dini imeandika ishini nao kwa akili, ishini nao kwa maarifa. Kitu ambacho kijui, mimi naishi na mke wangu kwa timing.
Wanawake tumeambiwa tuishi nao kwa akili. Wanawake ni maua, wanawake ni viumbe dhaifu, ni watu ambao wanatoka kwenye ubavu wetu wa kushoto, ni watu wanyonge kabisa.
Ndio. Ndio. Kweli, na kama mnyonge na ukapata naye mnyonge ananyongwa na mwenye huko anacheka. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mzee, wewe nakuona kabisa kwamba wewe upendi mahusiano wangu mimi na mke wangu.
Ah! Boseni yako? Napenda kana mume mwenzio.
Uyafurahii.
Yaani wewe na mume mwenzio? Napenda sana. Na mume mwenzio? Napenda sana.
Mzee, mbona unaongelea mafumbo mafumbo na waume wenzangu kivipi?
Wewe si unaishi nao kwa amani, kwa upendo? Basi wapende.
Aha.
Lakini mkao mkijua kwamba nakula wengi.
Sasa ngoja nikwambie, nataka nikuambie kitu ambacho wewe ukijui mzee.
Nakula wengi baba.
Sawa? Mimi na mke wangu tunapendana. Na hayo mambo ya ugombanishi ya kuniambia swala mke wangu tunakula wengi tunakula nini, nyinyi ndio watu ambao hampendi mahusiano yetu. Mimi kumsaidia mke wangu kazi kawaida, kufua mimi kufua. Mimi nyumbani nilikuwa nafua mimi. Yaani mimi nilikuwa naweza nikafua hizi kamba ndogo mimi. Enzi hizo niko nyumbani. Mimi najua kupika. Kupika mimi nampikia mke wangu chakula kizuri, namfulia, najaribu kumfurahisha.
Ah, naweza kuwa na mwana kijana toka hapa.
Hayo ni mahaba. Mzee utumie. Najua wewe huna wa kukufanyia mama. Mzee, tafuta shughuli ya kufanya, unafiki utakuwa. Yaani umri wako wewe, nenda katafute mswala ukaswali. Acha unafiki mzee.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kodi yako nitakupa ikiisha, ila unafiki acha.
Ndio. Na mimi wakiingia na waandika tu, kaingia katoka, ingia katoka.
Andika.
Kubwa jinga, kubwa jinga, watu Goma wanakula.
Hello.
Baby, welcome. Mwah. Mwah. Mambo.
Poa vipi?
Safi, karibu.
Poa.
Yes, you're good.
Mimi Abdalla ninakupenda, ninakupenda sana tena nakupenda kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu mbali kabisa, ndo nimeanza kukupendaga tu wewe.
Koko bwana. Sasa wanasema unanipenda mimi, unawezaje kuwa mahusiano na mimi wakati wewe ni mke wa mtu, lakini pia mimi ni mume wa mtu? Tunawezaje tukawa na mahusiano? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mimi ni kweli ni mke wa mtu, lakini mume wangu hanipi mapenzi. Ninakaa naye, anakula kwangu, anavaa kwangu, anatoa haja zake zote nyumbani kwangu, lakini hanipi mapenzi. Mimi ninakupendaga wewe, napendaga wanaume wanene wenye daslamu hivyo wako kambui mbui mbui, umenielewa? Mimi nakupendaga.
Koko una masiara sana bana. Sikia, mimi nawahi zangu ofisini kwangu, sawa?
Sina
Mimi nisikilize basi. Mimi najua unachoniambia, ila mimi nawahi ofisini kwangu. Mimi nitakufikiria, sawa?
haya, hapana, ni kweli, unipe tu majibu mazuri.
Sema punguza utani. Koko.
Mimi naendaga mwenyewe kabisa.
Koko Sheri. Ndio mshauri wa Mungu.
Mungu akifanya jambo bila.
Ah. Tatu. Yeah. Yapo bwana. Habari yako? Ndugu yangu afadhali nilipokuona baba. Baba moyo unaniuma. Yule ndugu yako Abdalla matatizo gani Abdalla yule? Eh?
Kwa nini?
Sasa ndugu yako kaoa kaolewa. Hata mimi na utu uzima wangu siwezi kufanya mambo kama yale. Mwanamke amekuwa kama vile midfield, kisheti na panda na kushuka. Sasa jana shemeji yako jana hakulala nyumbani.
Eh?
Maisha gani
Ah!
haya?
Mzee usipaniki. Mimi yule pale ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Haya maneno kila siku mimi namwambia kuhusu yule mwanamke. Lakini Abdalla hasikii, haoni, haambiwi wala hataki kusikia la mtu yoyote. Yule sijui karogwa kwa sababu yule mwanamke kamweka hapa Abdalla, yani haeleweki.
Aha. Sasa kwa hiyo unaambia hilo mimi Abdalla nitamwambia mwenyewe. Abdalla ukitoka hapa, wewe unatoka, mkeo anaingiza mwanaume ndani.
Usimwambie mzee, we subiri, tutakaa naye tuongee naye.
Mimi nisubiri mambo naona tu. Mimi ndo mwana nyumba. Niangalie tu. Mpira unaanza na uangalia. Goli kiki naangalia mpaka goli naangalia. Haiwezekani bwana. Mimi nitamwambia mwenyewe.
Mzee, hivi hujui wale watu ambao wanakaliwa kichwani na wanawake zao? Ndio yule Abdalla.
Eh? Kwa hiyo ndo kuniambia Abdalla kala kichwani.
Ndio.
Anakaa kichwani Abdalla.
Ndio.
Ah, kumbe. Abdalla kala kichwani na mke wake.
Ndio.
Mimi nitamwambia. Mimi nitamwambia na kwamba siwezi kukubali maneno haya.
Ukimwambia utagombana naye.
Mimi nitamwambia, mimi si mwenye nyumba.
Usimwambie mzee wangu. Wewe subiri.
Mimi si mwenye nyumba.
Subiri, tutakaa tutaongea naye taratibu. Atatuelewa.
Niona angalia mechi inavyochezwa.
Ehe.
Ah.
Lakini atatuelewa mzee.
Mimi napiga filimbi offside na penalty juu natoa red card.
Kitakachokukuta usiniulize mimi. Mimi nakwambia, namjua yule pale, mimi ni ndugu yangu.
Basi mwanangu mtoto anazingua sana. Kaje vipi hapa nanyoa hapa anazingua. Vipi mwanangu?
Swali la kwa.
Bora mjajani babu.
Njoo mwanangu na mpya. Njoo.
Wewe hauji mida ambayo watu hatuna kazi, unakuja mida ambayo ya kazi rafiki yangu vipi?
Mambo vipi?
Shwari kama kawa.
Uko poa? Sikiliza mwanangu, kila siku nikwambiaga, wewe unaona kama mimi muongo. Mimi sina uongo, nakwambia kitu cha kweli. Eh.
Nipange, nipange, nipange.
Sio mwana kupanga, mimi nakwambia live. Waga nakutana sana na shemeji.
Ah, bana sikilize bana.
Lakini mambo mengi sikwambii.
Mimi mambo ya mke wangu kwanza mimi usiniambie. Unajua mwanangu wewe kama mshikaji wangu mmoja hapa anaitwa Kimbunga, yani akaanza kuongea sikia ni namna gani, yani mwanangu, yani da, yani da. Maneno mengi niambie nini?
Wewe sikiliza sasa. Shemeji yupo ndani na mtu.
Mtu.
Mwanaume.
Bwana sikiliza bana. Mimi tuongea mambo yote utani tutana, lakini kuhusu masuala ya mke wangu sitaki wala simind. Ukanipanga. Mwanangu wewe mke wako yeye namna gani? Bu, ki, ganga ganga, fujo. Anakuja kutoka Masa uone kwa anamfunda namna gani. Kwa mwanangu sikia mimi masuala ombea ombea mimi kuhusu familia yangu nini? Mimi sipendi. Mimi nataka nione kwa macho yangu kweli. Ameniseti. Hapa ananionyesha kama mimi ni mwanaume gentleman. Nikimfumania amenisaliti. Mzee. Sipigi. Namwambia chukua kilicho chako, tembea.
Kwao. Sasa ndo leo mwanangu. Yaani nakwambiaje? Yupo ndani mtu.
Wewe bana stori zako umeshazoea bana.
Nisikilize basi.
Siwezi kwenda bana huko bana wewe. Mimi nina kazi hapa, umeona mwanangu pale.
Baba mwenye nyumba ndo nimemwacha mlinzi kwamba zuia
Siwezi kwenda.
Oya, nyimbo na mnabishana kama watu wa zamani na mavazi yenu haya.
Ah, huyu mwanao naye anazingua bana.
Nini tatizo?
Huyu ananiambiaje kuhusu masuala ya mke wangu? Si leo kuna mwanaume siku aingia baba mwenye nyumba yangu, si kamwambia.
Wewe una uhakika na hilo ulolisema au tu ndo habari tu umezisikia kwa mtu?
na nimemuona kwa macho yangu yupo ndani na baba mwenye nyumba ndo mlinzi, nimemwacha pale amlinde jamaa sitoke.
Umewaona?
Namwambia Abdalla twenzetu faster, anaweka usiku.
Ah, mimi siwezi kwenda.
Sikia, hebu nisikize bwana.
Twenzetu mwanangu Abdalla.
Ah, mimi siendi. Wala wanangu sikizeni, mimi siendi.
Sikia basi kwanza. Tuta tukalipiza kisasi. Sio unachukua taeni.
Nikaribu Texas cha nini? Mimi siendi.
Twende tukahakikishe sasa.
Twenzetu mwanangu.
Wewe kwa habari sema kuwa na uhakika nenda karibu Texas cha nini? Mnanichanganya.
Ah, tulia kwanza bwana.
Abdalla.
Ah, mimi siendi bana.
Oya, twende bwana.
Abdalla.
Ah, mwanangu mimi siendi bana.
Oya, twende.
Mimi
Sasa mbona
Twende mwanangu.
siendi.
unaenda kinyume nyume hiyo vipi?
Ah, mimi sinaona noma kama vipi ndio maana kinyume
Abdalla twende mwanangu.
Noma ya nini sasa?
nyume. Wanangu sema
Wewe twenzetu mwanangu, wewe niamini twenzetu.
Acha miayusho bwana, twende bwana.
yako. Subira. Subira. Subira.
Subira, fungua mumeo kaja.
Tavunja au mlango ujue.
Nini?
Fungua mlango utavunja huo.
Abdalla taratibu. Tupite mlango wako.
Fungua mlango.
Alifungua semaje?
Ah, niambie ndani uko nani? Mtoe alikopo ndani.
Unameta kibesi hivyo nani?
Mimi hapa nimesema mtoe alikopo ndani.
Unameta kibesi hivyo nani?
Mtoe.
Be. Abdallah kaja.
Vipi? Niambie.
Kama nataka aliyekuwa ndani ashafika.
Kaa vipi tulianzisheni tu, mnaonaje?
Ah, hamna tatizo lolote hapa. Hamna shida.
Alianzishe yeye. Anzishe.
Hamna shida, hamna shida.
Kwa mbio zote hizo. Kuja kunifanyia.
Baby. Baby, naomba niletee viatu vyangu, nataka kuondoka.
Okay. Abdallah amete viatu.
Ah. Baby hapana bwana. Hata kama nakupenda lakini sio hivyo sasa. Huo ni uonevu sasa. Naendaje kumpatia viatu bwana huyu bwana mimi bwana? Mimi siwezi bwana. Mimi naendaje mimi?
Usiende, usiende.
Tunabishana.
Chukulie viatu vyangu mzee.
Mimi sawa baby, mimi nakupenda lakini sio hivyo sasa.
Oi, nichukulie viatu vyangu mzee, muda wangu wenyewe umeisha.
Usiende.
Kachukua viatu.
Poa, mimi naenda lakini mimi nakupenda. Mimi naenda kwa sababu nakupenda tu lakini sio wala nini, mimi naenda tu fresh. Fresh. Poa poa.
Abdalla, taratibu. Viatu vya mpenzi wangu nayempenda. Mvalishe.
Mbona valishe viatu?
Ah, hiyo haiwezekani, usikubali uzembe bwana. Unakubali vipi kumvisha viatu mwanaume mwenzio? Usikubali.
Valishe viatu.
Nimvalishe tena na viatu jamani, viatu nimemletea ndani. Bado tena namvalisha tena.
Mvalishe viatu.
Hata kama nakupenda lakini sio hivyo sasa. Huo ni uonevu au unasemaje?
Usikubali.
Valishe viatu.
Mwanangu jue mimi mwanaume mwenzangu ujue mwanangu. Mimi nakwambia ujue yani.
Hizo dharau hizo.
Wangu viatu hivyo mwanangu nikuvalishe viatu hivyo hapo hivyo rafiki yangu.
Oya.
Mvalishe viatu. Oya.
Wewe nini bwana kwa hivyo wewe?
Ah, poa basi fresh mimi nakuvalisha.
Huo unyonge huo.
Mimi namvalisha ndio najua mimi yote kwa sababu mapenzi tu yani. Mimi namvalisha wanangu, au sio? Mimi namvalisha. Fresh.
Kweli naamini uchawi upo da.
Valishe vizuri bwana.
Mwanangu na mimi nakuvalisha vizuri mwanangu, si ulivikanyagia mwenyewe muda mrefu tu hivi. Fresh mwanangu, bana noma. Si hivi nimemvalisha tu yameisha au sio? Si fresh.
Wewe bro, sogea hapa.
Baridi.
Oye. Sogea. Uko na miaka mingapi?
Mitatu.
Hivi mtu mzima kama wewe, Kono mkubwa, kitambi kikubwa. Kwani usitafute kazi club ukaenda ukakaa bounce, kalia umbea, Tilia maisha watu. Hivi unafikiri labda wewe ukija hivyo utanifanya nini? Yaani wewe nakuona pimbi, wewe nakuona bolibo, afu wewe ndo nakuona ndezi.
Sawa. Hi baby.
Baby nitakupigia.
Okay.
Yaani mwanangu huo uzembe kabisa uliofanya. Unashindwa kupambana na rafiki yangu na mkuta mtu na mke wako.
We uzembe gani mimi nimefanya? Huyu tunayemtegemea bouncer amepigwa makofi ya kichwa na ametulia. Mimi nifanye nini?
Wewe hapa ndo kwako, itakiwa ulianzishe ili sisi tumalizie.
Sasa ngoja mimi nikuoneshe sasa nishakuwa bure wewe mwanamke.
Sasa we hebu rudi.
Niachie nini?
Mwache sio bure bure.
Acha na mimi nikamalize.
Hebu nisikilize tuheshimiane.
Ah.
Nakuheshimu. Mwanamke wangu mimi sio wa bure, nakuheshimu bro. Mwanamke wangu mimi sio wa bure.
Kuona chimbia simu kwa mbona yule jamaa hujaongea hapa? Umemwogopa sana unaona kama Mwarabu.
Huyu mbona hajaongea na amepigwa huyu?
Na kashamaliza show yule jamaa.
Amemaliza show wapi? Nani kakwambia kamaliza show? Si nimeenda kumchukulia viatu yule.
Uzembe huo.
Hajafanya kitu yule. Hajafanya kitu.
Unajikaza tu.
Shauri yako.
Hajafanya chochote.
Mimi ndo nakwambia sasa.
Unajikaza bwana wewe bwana, una lolote
Una lolote
Hajafanya kitu.
bwana.
wewe. Yaani unatuangusha kweli mshikaji wangu.
Hajafanya kitu.
Yaani wewe
Sema na wewe nini umeharibu na wewe mwili mkubwa roho ndogo. Sio nakutegemea wewe unaenda kupigwa bwana.
Wewe hapa.
Nini?
Hivi wewe una akili kweli wewe?
Mimi akili ninazo ndio. Kwani kuna tatizo gani?
Hauna kazi ya kufanya wewe?
Mimi na kazi zangu za kufanya nyingi tu.
Kwa nini unapenda kunifuatilia sana maisha yangu?
Mimi nimekufuatilia wewe.
Kilichokutoa wewe kule na marafiki zako kuja kunijia na jeshi hapa kitu gani?
Hebu nisikilize kwa makini, sawa? Mimi nimeambiwa wewe humu ndani umeingiza mwanaume. Na mimi kama unavyonijua, mimi kupigana peke yangu siwezi. Kwa hiyo nimeenda kuchukua masela wangu tuje tuanzishe ambushi hapa. Nimeambiwa humu ndani kuna mwanaume.
Ni yeye kunizalisha mimi, si ndio?
Mimi nimekufuatilia mimi wewe.
Jeshi la watu. Hivi kwa nini unapenda kunileta watu hapa? Ina maana uniamini? Kwa nini unapenda kunizalilisha? Kwa nini unapenda kunizalilisha? Kwa nini unapenda kunizalilisha nakwambia? Kwa nini unapenda kunizalilisha? Unaleta watu wa kazi gani? Hivyo mimi najua nataka kumnyonga huyu.
Jamani, wewe.
Mimi namnyonga huyu.
Mimi nimekosea nini mpaka unanipiga?
Mwache.
Mimi nimekosea nini
Mwache
Subira.
unanipiga? Mimi nimekosea nini mpaka unanipiga sasa?
nimnyonge, mwache nimnyonge. Mimi nitamuua huyu.
Nimekosea nini? Mimi nimekosea nini mimi?
Naomba tusikilizane. Subira, kwa nini lakini? Mbona mazogo? Mbona kwa sababu gani? Alafu sikiliza. Mimi baba mwenye nyumba yako, alafu ni mzazi pia. Lazima uwe na adabu.
Ananikosea.
Na watu nini sasa? Mambo yafanyeni ndani. Ala?
Sasa mbona unanipigia nini? Mimi nimefanya nini mpaka unanipiga?
Hivi?
Na nitakupiga kweli.
Wewe!
Nimefanya nini mimi?
Hebu subira nikuulize kitu kimoja. Hebu sikiliza kwanza. Wewe na nani mwanamume?
Mimi ndio mwanaume. Sasa naomba nisikilize vizuri kwa makini. Naenda zangu kulala na sitaki kuamshwa na sitaki usumbufu wowote. Pika, osha vyombo. Ikifika saa 12 naomba niamshe, niende zangu saluni nikatengeneze kucha. Shwaini afu ole wako usifanye.
Huyu Abdalla vipi? Eh?
Mzee mimi hata niuma.
Atakuwa kule kwa udhaifu wako. Wewe mwanamke anakupiga mshika hata kidogo kumpiga hata kofi.
Bila kugombeleza mimi ingekuwa kweli nakwambia yule. Ah. Mshita kurudisha hata kidogo, hata kofi moja imekushinda. Ah.
Kama hivyo basi.
Latino, Latino, oh, Latino, usimfanyie hivyo eh. Ndenge mimi.
Ah.
Latino, eh?
Ushaanza mambo yako, ushaanza mambo yako.
Latino, mimi nakupendaga, wewe unajuaga mimi nakupendaga, dunia yote inajua mimi nakupendaga.
Sasa sikia nikwambie, mapenzi bila hela yani sawa sawa na Osama yule akaimbe gospel yani. Hizo ndo story unazoniletea mimi. Unasikia? Afu mimi nimetumia ustaarabu, ujue sija kukimbia wala sija kuzingua. Nimekuambia tu kwamba bwana wewe huna kitu, niache mimi niende. Kwa sababu hapa nikikaa na wewe sana sana mimi nitakuwa naambulia mateso tu, hakuna faida. Yaani mimi natia show, natia uno la ajabu, afu hakuna faida, manake nini?
Latino, dunia yote ndio inajua kama mimi nakupendaga wewe.
Ah.
Hakuna mtu ambaye ajui.
Wewe mwanamke vipi? Dunia ikijua kama unanipenda ndio italeta hela, dunia italeta hela. Eh?
Ndio mimi natafuta mbongo, nitakupatia mapesa, nitakupa, utakuwa tu kama mwanzo.
Ah. Wewe ukipata hela, wewe nitafute uone kama mimi sitorudi hapa. Lakini siwezi kuendelea kuishi kama hela huna bwana mkongo. Wewe tafuta mkongo mwenzako mkae mwe mnaimba imba wote hapa. Lakini mimi kusema habari za kuendelea kukaa, hebu niangalie vizuri nilivyo. Niangalie kwanza Mnyamwezi nilivyovimba, nilivyoenda hewani, Mnyamwezi kama mnara. Alafu Mnyamwezi bebe zikiniona na hii kala mwanamke taulo kimekolea bebe hazielewi kabisa. Hivi kweli mimi kukaa humu ndani tu alafu hamna kitu? Siwezi bwana.
Latino, ahadi zako zote leo Latino unaondoka kama upepo wa kimbunga Latino.
Ah. Hadi kama upepo vipi? Ahadi ni hela. Hela hakuna, mimi siwezi kuishi. Naomba niache niende. Alafu sio unalialia kiki kifarafara bwana. Kaa kimya, kubali matokeo, umeshindwa. Hakuna kitu, hakuna kitu. Huna hela, mwanaume anaondoka. Simple. Mama na mama. Mama nini?
Latino, bongo yangu umetumia yote wewe mpaka inakuisha pesa yangu mwanao.
Mapenzi ya watu usiingilie. Nani mchelenye kidogo nao. Mapenzi ya watu usiingilie. Wale wakipendana adui ana nafasi. Mapenzi ya watu usiingilie.
Oe, huyu demu yupo?
Hivi blaza.
Sina kuuliza wewe boya, huyu demu yupo?
Blaza.
Unajibu simple inaisha.
Blaza, hebu naomba nisikilize. Kwani blaza mimi nimekukosea nini? Eh? Bro, mimi nimekukosea nini? Ulichonifanyia mimi nimekiona na nimekivumilia. Lakini brother, mimi nakuomba niachie mwanamke wangu tu.
Demu yupo hayupo?
Huyo ni mrupo.
Siwezi kupaza sauti kumuita demu, niitie demu aje.
Brother, ujue mapenzi yanauma sana rafiki yangu. Ujue mapenzi yanauma sana. Huyu ni mwanamke wangu, mimi ni mke wangu huyu.
Eh bwana, niitie demu basi. Unaita wewe? Ita demu.
Subira.
Kwa nguvu.
Subira.
Namna hiyo. Ah.
Latino.
Latino Mafia baby.
Oh, jamani misi.
Mshani miss mara hii.
Na yale mimi sichokage.
Mhm. Ndo nimekuja hivi.
Sikuchoka. Yes, I'm happy. Welcome.
Huu babu anapikwa na nini? Na kuku au?
Bro. Brother. Brother, ni mwanamke wangu lakini alafu ndani kwangu kabisa bro. Mimi naumia.
Unataka kufanya nini?
Bro, usiniachie tu mwanamke wangu rafiki yangu. Eh?
Chambua mchele ukimaliza njoo uangalie show au sio?
Bro, kwani mimi nikae hapa bro eh? Oya, msifunge basi mlango, hata msifunge na funguo. Brother. Kwa mimi nikae hapa usio na mbwe mchele na wapigie ubwabwa boss. Wewe mzee, kinachokuchekesha nini? Kinachokuchekesha nini mzee?
Mke wako, chumba chako, mlipa kodi ndio wewe, anaingia mwanaume mwingine unaokopa unamsindikiza mpaka ndani. Du. Kuna huruma sana. Acha. Kazi nyingine naanza. Kazi nyingine tena hiyo.
Mke wangu, kwani unanifanyia haya yote lakini mimi kosa langu liko wapi? Eh? Nakupa kila unachokitaka, nafanya kila kitu, unafikia tu kuingiza mwanaume ndani kwetu. Kwenye kitanda tunacholala mimi na wewe unaenda kulala na mwanaume mwingine. Ah, hili begi mimi na nini?
Naomba nisikilize kwa makini. Kuanzia leo hii utalala saluni, Mpaka pale nitakapoamua mimi urudi.
Unasemaje?
Nadhani umenisikia.
Yaani mimi niache nyumbani kwangu nikalale saluni, si ndio?
Tunabishana. Na kule tunabishana?
Atubishane. Kwa mimi niondoke nyumbani kwangu nikalale saluni?
Latino atakuwa hapa mpaka pale nitakapoamua mimi aondoke ili wewe hurudi.
Haiwezekani. Yaani mimi nitoke nyumbani kwangu nikalale saluni. Nyumbani kwangu aingie mtu, chumbani kwangu kwenye kitanda cha kwangu mimi.
Kwa hiyo tunabishana.
Haiwezekani.
Na kule tunabishana?
Hiyo haiwezekani. Mimi siwezi kwenda kulala saluni.
Sasa kama haiwezekani, mimi ndo nasema ishawezekana, napitisha. Sasa nakwambia hivi, utakuwa unaleta pesa matumizi kila siku au utakuwa unatuma kwenye simu. Kabla hujaondoka, naomba shilingi 50,000. Naomba shilingi 50,000.
Kwa msini mimi naipata wapi sasa? Na nisubira.
Wasalimie saluni.
Sikiliza, nisikilize basi kwanza. Subira. Hebu nisikilize basi. Nisikilize basi kwanza.
Nenda baba, ndio tayari napo. We pigana, wewe mwanao pigana naye mwana mwenzio. Unakubali tu.
Mzee, mimi nakuheshimu unajua.
Na mimi nakuonea huruma wewe mwanangu, ndio maana nasema hivyo.
Mzee, maumivu mimi ninayoyasikia hapa mimi mwenyewe ndo najua moyoni mwangu.
Unaona pigana naye kwa muona uma kwa mkeo anachukuliwa. Yaani kwa chumba chako baba, chumba chako. Mimi nakuonea huruma wewe mwanangu, nakuonea huruma. Kodi unalipa wewe, bili ya umeme, bili ya maji, afu na kulala mtu mwingine haja kulala. Ah, mimi sijakosea kabisa ukutano jina. Mimi ndio maana nikuita wewe abla dhaifu. Pigana baba. Ah, maskini wewe. Ndio unaondoka baba. Haya baba dhaifu, kwa heri.
Nilishakwambia kwamba kinachokukosti wewe unampenda sana mke wako. Hilo ni tatizo. Nilishakwambia furaha inapozidi ipo siku inaleta majonzi. Ndio haya sasa leo umeona majonzi uliokuwa nayo sasa. Haya, hebu niambie huko alipo unahisi anaumia kama unavyoumia wewe? Umeacha kazi zako ngapi sasa unashindwa kufanya hapa? Unashindwa sasa kutoa watu vipara ndani, umekaa unamwaza yeye. Kweli mwanangu? Kweli mwanangu? Kujiuliza kwa nini ublo mpaka leo ana miaka zaidi ya 40. Ushakumsikia na mke huyo? Kwa sababu anaogopa stress za wanawake. Na leo ndo wewe sasa zimekukuta. Haya niambie huko ulikomwacha mwenzio unafikiri wewe na yeye nani sasa anaumia? Si wewe sasa unaumia?
Unajua ndugu yangu mimi wago unanisikitisha sana rafiki yangu. Yaani mimi hamna kitu kinachoniuma yule mwanamke kuzalisha mbele za watu. Akikupigia simu anakutukana. Eh? Ukaoshe vyombo, ufue nguo, umpikie. Yaani mimi chumba nipange mimi, chakula ninunue mimi, nguo nimnunulie mimi, na bado mimi nioshe vyombo, nipike, nyumbani ananifukuza, nije kulala saluni, afu na kodi nilipe. Unakuwa una akili. Kwani unakuwa hivyo lakini hapo? Yaani ndugu yangu inabidi ujirekebishe, yani ubadilike. Kwa sababu yule mwanamke yani ningekuwa ni mimi, ningemkamata, ningemnyonya, yani ningemnyonya damu yule mpaka raia wote wangenishangaa.
Na ndio maana umeshindwa kuoa mpaka sasa hivi kwa ajili ya hasira ulizokuwa nazo.
Ya! Wale watu wanazingua, umeelewa? Kwa sababu huwezi kufanyaje? Huwezi ukasema tu umeoa mwanamke. Kwa sisi wa Tanzania au Afrika, mwanamke anakuwa juu, mwanamke anakuwa chini, kila kitu anafanya yeye. Au umekuwa bushoke ndugu yetu?
Alafu kingine light kama alafu unaweza vipi kukubali kuwa dhaifu kwa mwanamke? Eti Abdalla, alafu unaitwa tena Abdalla dhaifu. Da. Yaani mimi inaniuma sana mwanangu. Sasa sikia, mimi nakupa wazo. Ukifika pale nyumbani, ukimkuta kamata, piga kichwa. Unajua kichwa gani? Piga kile kichwa wenyewe anakiita kichwa cha maoka kimoja yule unamweka. Akifa kunaga kesi ya mapenzi.
Ha?
Ha nini sasa?
Kwa wewe kumbe unipendi ndugu yangu. Mimi leo ndo nimegundua kama wewe unipendi. Kwa wewe unataka mimi ukanipiganisha na yule mwanamke. Mimi sijai kushinda pambano hata moja. Yaani kunipiganisha na yule mama ni sawa na kunipiganisha na Hasani Mwakinyo, mtu ambaye anashinda tu raundi ya kwanza. Kwa hiyo mimi wewe unitaki wewe.
Ndio tunakorudi pale kwamba wewe ni dhaifu. Ndio maana mwanaume ana mshipa wa ngumi.
Mimi sina mshipa wa ngumi sasa, mnipe sasa, mnipe huo mshipa wa ngumi.
Sasa labda unamuoniza kitu.
Nipeni sasa mshipa wa ngumi, mimi nipeni. Na umoni za kike ndio, wana jinsi yangu mimi unaijua.
Na shida na Latino.
Isho Latino yupo, alikuwa anasema niache, unaweza kuniachia mimi maagizo?
Mimi ni mke ya Latino, nimekuja hapa na shida na Latino.
Oh my God. Kwa bahati mbaya Latino ameniambia hana mke. Mimi ndo mke wake.
We takataka ya Mungu, unaweza ukawa mke ya Latino wewe?
Wewe usije kuniita takataka mimi, takataka ni wewe. Akiamu nilisikia kama watu wafupi wana matatizo. Kweli nimeamini. Kama watu wafupi wana matatizo.
Ni kweli sisi ni watu tunatoka misitu ya Kongo, ni kweli tuna matatizo.
Ah, mimi ndo mke wake.
Mke ya Latino wewe takataka ya Mungu.
Mimi takataka. Mama mtoto kwa baya. Mimi takataka.
We takataka ya Mungu unaweza wanaambia eti naomba uondoke.
Wewe mimi sio takataka, tunashika adabu yako na ushiko kweli kweli. Nitakurudisha mimi kiguu njema njema mpaka Kongo. Umesikia wewe? Umesikia wewe? Mimi Mtanzania. Nina haki ya kuishi Tanzania, sio wewe. Nitakurudisha Kongo. Naomba uondoke. Kabla sijapandisha matatu, naomba uondoke.
Upandishe nini? Kwa sababu hata kama ukiniangalia mimi ni mfupi, wewe ni mrefu na bado umekaa juu. Sasa naomba upandishe nini? Labda nikusaidie ngazi upande juu.
Naomba uondoke.
Mimi sikwendi.
Naomba uondoke.
Mimi hapa ndo nimefika.
Naomba
We, mimi hapa ndo wewe unanijua, unanisikiaga au unanitambua?
Anataka kunipa kesi. Nishasikia kama watu wafupi wana matatizo.
Ni kweli na natokea msitu ya Kongo na kweli nina matatizo.
Mimi ni sawa, mimi nitokea msitu ya Tanzania. Tena Iringa.
Yaani wewe kama ni msitu ya Tanzania ni wale nyenyere ambao ukiwakanyaga tu wanakuwa wamekufa.
Huyo mama, naomba ondoke. Nisije nikapata kesi. Nisije nikapata kesi, naomba ondoke. Oh, nimekwambia ondoka. Nitakuanzishia.
Wewe unajua mimi nimetumia mbongo yangu kwa ile takataka ya Mungu mwenzio.
Ondoka. Wewe.
Usitake kunitoa mimi kirahisi.
Sasa kama umetumia pesa zako mimi ndo nakula, naomba uondoke. Upo? Wewe umetumia pesa, mimi ndo nakula, ninachosubira nile. Ondoka mama, kwako. Nitakuitia mwizi ulijui mimi.
Ukinitia mwizi, ninafunga sebene, ninafunga muziki ambao watu wanapigaga shoni mdogo.
Mama usiniguse, usiniguse.
Nini?
Upo?
Yaani bado hujaamini, mimi bado nikajebajeba lakini wewe bado unafanya hivi.
Simka.
Unataka mimi niruke?
Usiniguse. Luka kama unaweza. Luka.
Amana, mama, sikwendi, naweza nikakaa.
Ah. Nenda, usinipe kesi. Usinipe kesi bwana, ondoka bwana, mimi nchi yangu hii. Nenda. Latino haipo na nishakushikilia.
Kitu yenyewe kama bunyero bunyero, kama sijui umevimba vimba, sijui umefanyaje makelele mengi. Mimi uwezo wa kunifanya chochote una.
Toka. Nenda, nenda, nenda.
Mimi ndo naitwa Koko.
Nenda, mimi ndo subila.
Mtu mmoja anaweza nikaanzisha muziki.
Una mziki wowote wewe.
Sasa angalia uko kwako bado unaongea, afu mimi bado nimetulia.
Mbwembwe tu. Oya. Go out. Buzenge, buzenge.
Napiga makelele unahema hujaemeshwa. Hiyo takataka mwenzako. Niambie nahitaji, sijiona umepata, kumbe kupata kwa mapenzi. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Hii hapa, hii ndo pesi yangu, fasi ya dwasi, mavitu mengi, majoto joto, ila tuzoeage.
Ndio, ndio. Sawa, asante sana. Sasa Koko, mimi nimekuelewa, sawa eh? Lakini ninachohitaji kutoka kwako ni uaminifu, upendo wa dhati. Koko, mimi moyo wangu umeumia sana. Mimi nimenyanyasika sana katika mapenzi. Mpaka sasa imefika hatua hii nimeona bwana basi. Acha tu nianzishe tu mahusiano na wewe. Unajua mimi ningepata mwanamke ambaye ni mwaminifu, aliyetulia, mimi ningekuwa na maendeleo sana. Natumai wewe utatulia na utakuwa mwaminifu sana. Hivi unajua mimi zamani nilikuwa mnene zaidi ya hivi nilivyo. Lakini stress za mapenzi, kuumizwa, kunyanyaswa, kubabaishwa katika mahusiano kumenifanya mimi mwili wangu umepotea, kumenifanya mimi nimekuwa sio smart tena kama zamani.
Oh, pole sana Abdalla. Ina maana hii Dar es Salaam ilikuwa kubwa eh?
Mimi nilikuwa mnene zamani zaidi ya hivi nakwambia.
Mimi mwenyewe moyo wangu ni una vidonda, ni umetoboka toboka moyo wangu mimi. Nilikuwa yani nina maumivu, lakini Mungu amekuteremsha wewe. Tumekuja hapa tukae pamoja kwenye hii fasi ya dwasi, hii place. Tutakula maji ya kunywa, tutakula zetu, tutapika ndimu ile inauzwa babawani, tutapika, tutakula. Mungu atatusimamia sisi kwa kila jambo, sababu kila mmoja ana maumivu yake.
Tupendane mpaka kuku, bata, wote viumbe vinavyopumua kituona waone geri.
Yaani kikubwa ni mapenzi, kikubwa ni upendo, kikubwa ni uaminifu. Mimi ukiwa mwaminifu kwangu, ninachokipata chocho kidogo tutaishi nacho, na wewe unachokipata tutaishi nacho. Mimi naomba tunipende kama ambavyo mimi nimejitoa kwako na nimekubali kuwa na wewe.
Mimi nimekupenda, yani nimekupenda kila kitu, mimi nimekupenda. Usije ukanifanyia kama ile takataka ya Mungu ile papa ile. Yani hiyo tu Mopao, mimi nakuomba, naomba nipende, yani
Nikwambie kitu, mimi siwezi kufanya chochote, sawa? Mimi nitakupenda, nitakuheshimu, nitakujali na nitakulinda. Sawa?
Mungu atusimamie kwa kila jambo.
Masikie Chondo, masikie
Mimi nakusikiliza.
Subira mamdanganye sana kiti yetu. Masikie? Sasa mafikie kiti wakati wa kutoa adhabu. Mamwambie kiti eti kwamba yeye tachinje mwaka huu lakini hakuchinje. Sasa maseme hivi, kiti asije binadamu yoyote kumwombee Subira msamaha wala kumseme kiti amsamehe Subira. Masikii?
Mimi nakuelewa sana sana. Barabara. Kweli kweli nimeamini maskini akipata matako uliambwata.
Hapa niseme hivyo wewe. Mbona makuya watu wengi hapa, sisi binadamu makuya sisi hapa matengenezee mambo mafanyi mambo. Yeye jeuri tu.
Subira yule hajielewi. Na mimi siwezi nikapingana na mizimu. Siwezi nikasema nimsaidie nipingane na mizimu.
Taone sisi.
Kwani tusimgeuze flyover kila siku akawa anapandwa tu na magari?
Tampeleke sisi natembelee kisho natembelee mikono sisi tamfanyi Subira natembelee kisho na mikono sisi. Taone atakapofanya.
Geuze flyover.
Taone.
Usiondoke.
Achia begi langu bwana.
Mimi kwa nini unaondoka? Kwa nini unaondoka?
Usitaki nitumie nguvu.
Kwa nini unaondoka lakini?
Nakuomba usitaki nitumie nguvu.
Kwa nini unataka kuondoka?
Wewe bwana achia begi.
Latino please. Siwezi kuondoka.
Achia begi.
Siwezi kuachia, nakupenda.
Achia begi bwana.
Latino nakupenda.
Hivi unajua mimi nimeacha mambo yangu mangapi? Eh?
Najua.
Unajua nimeachana na mademu wangapi wenye maisha yao? Mimi nakuja hapa najua wewe utakuwa na mpunga, utakuwa unanisogeza mbele. Mimi nakuja humu nakaa ndani kama fala tu. Sikia hayo maisha unaweza wewe na yule boya mwenzio. Sawa? Wewe una hela ya kunipa mimi.
Haki ya Mungu naenda kutafuta nakupa.
Wewe utafute hela utoe wapi wewe bwana? Sikia nikwambie, mimi naondoka kama ifuatavyo. Sawa? Afolo wako uniguse. Mimi nakaa mimi najua show yenyewe una uje kupiga show yako ya kichovu. Afu mimi nikae nafanya nini?
Haki ya Mungu.
Oh, wewe usiniguse. Wewe usinishike. Usinishike kabisa. Mimi siwezi kukaa bila mpunga.
Lakini
Una hela kitulize. Na mimi najiachia kama ifuatavyo. Usinishike, usiniguse.
Latino.
Usiniguse. Koko. Nimerudi mpenzi wangu.
Kumejaa.
Naomba nisikilize mama. Najua nilikuumiza sana. Yote kwa sababu ya maamuzi yangu ya kutokufikiria, lakini nimekukumbuka sana mke wangu. Nimeamua nirudi nyumbani tuendeleze maisha yetu.
Humu ndani ni kumejaa.
Koko acha basi masiara wakati unaona kabisa nimerudi na mizigo yangu nyumbani mke wangu. Wewe hujamiss show zangu eh?
Yaani nina mpenzi mpya.
Mpenzi mpya wapi? Juzi tu mpenzi mpya vipi?
Nina mpenzi ananipenda na anampenda.
Anakupenda vipi wakati mimi ndo ninakunyoosha vizuri bwana? Abdalla unafanya nini?
Hivi bro, mimi nataka nikuulize kitu. Wewe unanitafuta nini mimi? Kule ulitaka nikakuachia. Huku nako unataka nikuachie, si ndio? Unamtaka nikuachie wewe?
Hapana mpenzi yangu, mimi ninakupendaga tu wewe peke yako.
Nilishamwambia humu ni kumejaa.
Koko juzi tu, juzi tu.
Juzi watu wanapenda wanawacha asubuhi jioni.
Sikia bro, basi sikia, sikia Koko. Ngoja mimi niwaacheni nyinyi nendeni mambo yenu.
Abdalla, nakupendaka peke yako. Huyu mwache tu. Beba kila kitu cha kwako. Ni kuko furu. Kama ni memory inaanza kujidelete vitu, simu inakuwa nzito. Nenda taratibu.
Nenda.
Hapa hakunaga cream, hakuna losheni. Hapa ni mwanzo wa kupaka mafuta ya kula Januari mpaka Disemba.
Kwa hiyo Koko umeamua mchague huyu jamaa.
Bro, nenda bwana.
Jamaa mfupi hivi.
Kama mimi mwenyewe kama mbegu ya Kongo, tunazaa watoto hawa.
Tumechaguana. Nenda bro.
Valii pupa aingii ndani sebene anayoshusha huyu. Na Dar es Salaam yake hiyo.
Usiangalie jalada la nje, angalia maudhui ya kitabu ya ndani. Unajaji, unaona mimi na kitambi unafikiri siwezi?
Koko.
Babu ana krimu
Mwanaume ana ndambi.
kama lote wanasemaga Baba Jeni.
Bye bye. Uamini unachokiona eh? Moja kubwa.
Mama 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 mama. Hey! We mama we. Wewe ulikuja hapa ukaleta matatizo yako, ukaleta jina la mumeo huyo unaomtaka wewe mumeo anaitwa sijui Abdalla. Maana Abdalla jina la ushuzi. Kuna ushuzi unaitwa Yusuf, alafu kuna ushuzi unaitwa Sina Ndugu, alafu kuna Abdallah. Yule mumeo jina la ushuzi. Umetaka tumweke mkononi, umweke kiganjani wewe, umpende, umpe mala vidavi, mpendane. Umefanywa makalate hapa, umefanywa mahambaki vizuri, makati manono, masotojo masotojo haya, umempata mumeo. Mnaishi vizuri la mustale. Mama umekosea masharti wewe.
Naomba nimsamehe. Naomba nimsamehe kweli.
Sasa kwa nini unaiumiza kiti? Kwa nini unamuumiza kiti? Kuna mwanamke mwenzio alikuja hapa anataka mumewe amuue ili yeye alisimame. Mumewe bouncer. Mumewe ana six pack bouncer. Sisi tumemuua dakika mbili, mama ametekeleza masharti yule, tumepata yule mama kapata mali anakula maisha. Wewe kitu kidogo hichi unashindwa wewe kutekeleza masharti, anasema akusamehe wewe.
Sawa, mimi najua kama nimewakosea. Lakini sasa hivi maji ya shingo yamenifika. Siwezi kuhema, siwezi kufanya chochote. Nipo katika kipindi kigumu sana, nipo katika kipindi kigumu sana. Maji yamenishika, yamenifika shingo.
Hawezi kukusamehe hata kidogo. Na anasema hawezi kabisa. Umekaa tu unalalamika, mijicho imekutoka utakuita za bajaji. Wewe unafikiri utasamehewa kile kile. Wewe kitu kidogo hicho tu cha kwenda kutekeleza masharti. Unalia nini sasa? Inaonekana domo tu utafikiri limechorwa.
Wallahi mimi kaka kudanga, siwezi kudanga tena. Siwezi kufanya chochote. Maisha yangu ni magumu sana.
Marhaba, anasema nyinyi mnajisahau. Wewe ulikuwa maisha magumu, wewe una pakula una pakulala, umesaidiwa vizuri, maisha yameenda vizuri, lakini unakosea masharti kitu kidogo tu. Hawezi kukusamea, anasema shika njia. Shika njia ufanye kwenda.
Jamani, naomba nimsaidie. Mimi binadamu mwenzenu, naomba tu mnisaidie. Sina pa kwenda.
Hataki hata kusikia, yani hataki kusikia mama. Anasema shika njia, huwezi ukafanikiwa wewe, na wewe utakuwa unapita tu na miguu yako hiyo. Minyayo utafikiri kikapu cha pasi, utakuwa unahangaika. Fanya uende, anasema atakuua wewe.
Mwalimu, sina msaada mwingine. Ni wewe tu, naomba nisaidie mwalimu, naomba
Anasema hataki hata kusikia sauti yako wala kusikia maneno yako. Mama, fanya uende. Fanya ushike njia uende. Mwanamke usiotekeleza wewe. Wewe umepewa vitu vidogo tu unashindwa kutekeleza. Wenzako hapa wanakuja mpaka tunawatengenezea mambo yanakuwa barabara. Nenda mama. Marhaba. Haya mama, mimi nitakutengenezea baga. Ile baga natengeneza Baga na kuwekea na mwarobaini. Mama utakula baga ya mwarobaini na mwarotela kidogo. Marhaba, swadida, marhaba. Utaenjoy, utaburudika. Nenda kapumzike mama eh? Kapumzike, nenda ujinini. Mwambie Sharifu ana jero lako hapo apate kuburudishia.
Mimi na wewe mkataba umeishia hapa. Chumbani kwangu sitaki kukuona tena.
Naomba nisikize vizuri mzee Shabani, please. Naomba miezi miwili tu nakuwa nakupa pesa yako, nakuomba.
Sasa miezi minane umeshinda kulipa miezi miwili. Eh? Mimi hapa ndio bila maji, ndio bila umeme hapa, napata pesa za kulipia.
Sasa mzee Shabani, mimi ukinifukuza hapa nitaenda wapi? Naomba tu univumilie.
Si unakuwa Iringa, kwa Iringa umeua. Rudi kwa Iringa mlikotoka. Kule kila kitu kipo kile. Woo! Wapo, muona bwana. Ulanzi upo, eh bwana. Kila kitu kipo. Mkangafu upo, mdilifu upo. Utapata kunywa kwenu.
Lakini naomba tu nivumilie. Nipe tu miezi miwili, mimi nitafanya chochote.
Haiwezekani, nimekwambia hivi. Miezi minane umeshindwa kulipa lundo. Nipe lundo langu la miezi minane, chumba uingie. Kwanza mimi sikutambue. Mimi namtambua Abdalla.
Sawa, mimi naomba nivumilie babangu mzee Shabani, naomba nivumilie babangu mwenzio.
Nikuvumilie sasa?
Nitaadhirika, mimi nitaenda wapi mimi?
Mie leo, mie tena leo. Leo mie Shabani, leo Shabani na thamani mimi. Mimi si ndio mlenda mie. Nani baibu usitie mkosi mimi? Naomba nani?
Miezi miwili naomba.
Miezi minane umeshindwa tuweza miezi miwili. Mbona unachokunda kunielewa? Eh? Ah, wewe usitie mkosi mimi hapa. Rudi ulikotoka. Nini?
Wewe si hauna mke?
Mke sina kwa hiyo.
Sasa mzee Shabani, ona na mjisi alivyokuwa mzuri.
Eh. We. Jambazi. Mimi sibiwi hivyo. Wewe unafikiri mimi Abdalla?
Haki ya Mungu siwezi kukufanyia hivyo.
Wewe!
Kweli, haki ya Mungu kweli.
Nenda zako. Kwa Iringa umeua. Woo, wapo nenda. Sababu Iringa kule.
Naenda kuchukua nguo zangu.
We wapi? Kwa hapo kwa uchi.
Kuchukua nguo zangu.
Marufuku, mle marufuku. Marufuku kuingia mle ndani.
Basi naomba TV nikauze nipate nauli ya Iringa.
Mle utoi TV wala video. Sawa, utajua kama kwa mguu utajua mwenyewe kwa kuondoka. Ama mimi sikutaki. Ondoka bwana.
Ina maana tangu
Nakwambia hivi kama drone ikiva inaondoka drone. Haya, nenda. Toka bwana wewe. Jambazi wewe. Unafikiri mimi Abdalla? Mimi sio Abdalla dhaifu.
Mwisho wake, ubaya ni aibu, kila ubaya mwisho wake, mwisho wa ubaya ni aibu.
Mimi ndo Shaaban Al-Badawi Al-Duwatani. Wow.
Abdalla.
Yaani Koko, mapenzi unayonipa kiukweli, ningeyapata toka zamani ningenenepa kama Pepe Kalle.
Wewe unataka kuwa kama Pepe Kalle. Kula hili, kula hili.
Mimi nataka nyama bwana.
Kula hili tonge kidogo. Tonge kidogo.
Si nyama tu.
Mbona nyama jamani?
Wewe unajua mimi mwindaji.
Najua nimekukosea sana. Najua nimekuumiza sana. Naomba samahani. Sina pa kwenda. Mwenye nyumba amenifukuza.
Tetemesha huko huko.
Naomba nisamehe, sina sehemu yote ya kwenda. Ama nilipotoka asubuhi sijala. Mungu nakupenda sana.
Kwa mama. Una aibu eh? Wala ujisikii vibaya. Wewe ni mfukuza huyu mwambie aende akalale kule sauni na mwili kama huu. Bado kuna vile vinavyorukaruka usiku vile. Kuna nini? Mbu. Mwambie akalale kule. Leo unajifanya oh, Abdalla nisamee. Una aibu eh?
Wewe ndo mbuga kutoka Tanzania, umetoka wapi huko Iringa? Leo huyu unakuja kujishusha. Nao.
Sina pa kwenda.
Huna pa kwenda. Humu nani humu? Sinaga hifadhi ya wanawake hata siku moja. Mimi na Abudala, Abudala na mimi. Huo mtetemeko wako ulokuja kuja nao saa hizi, huo mtetemeko ndio unyanyuke na uondoke nao mtetemeko wako hivyo hivyo.
Abdalla, nisamehe na kuomba mume wangu rudi.
Wanasemaga ni Baba Jeni.
Bye bye.
Bye bye. Hana mashetani. We ondoka. Hii uko kutetemeka kwako huko. Nyanyuka, mlango uloingilia ndio unatakiwa utokee.
Mama.
We. Koma.
Mwangalie madude yake alovaa kichwani kama kibanda cha kufungia ndege.
Usirudie kunigusa tena.
Mungu wa sasa hivi ni Mungu kijana. Mungu wa zamani alikuwa mzee analipiza miaka kwenda, lakini Mungu kijana. Unafanya ubaya asubuhi, jioni anakulipa. Toka na takataka yako hiyo. We, beba vangasi yako hiyo. Beba, beba, beba. Beba vangasi yako. Huyo! Toka! Utajijua unajijua.
Kila ubaya una mwisho wake, mwisho wa ubaya ni aibu.
Nitakutafuta kati ya baa eh.
Kila ubaya una mwisho wake, mwisho wa ubaya ni aibu. Abdalla Dhaifu, Abdalla, Abdalla dhaifu, Abdalla,
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Abdalla. Happy birthday to you.
Abdalla dhaifu, Abdalla dhaifu, Abdalla dhaifu, Abdalla dhaifu. Kila ubaya una mwisho wake, mwisho wa ubaya ni aibu. Kila ubaya una mwisho wake, mwisho wa ubaya ni aibu. Abdalla dhaifu, Abdalla, Abdalla dhaifu, Abdalla dhaifu, Abdalla, Abdalla dhaifu, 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 Abdalla dhaifu. Vumilia yatakwisha, vumilia yatakwisha tu, usijali yatakwisha, usijali yatakwisha tu. Abdalla dhaifu, Abdalla dhaifu, Abdalla dhaifu, Abdalla dhaifu. Kila ubaya una mwisho wake, mwisho wa ubaya ni aibu. Kila ubaya una mwisho wake, mwisho wa ubaya ni aibu. Abdalla dhaifu, Abdalla, Abdalla dhaifu, Abdalla dhaifu, Abdalla, Abdalla dhaifu, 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 Abdalla dhaifu. Vumilia yatakwisha, vumilia yatakwisha tu, usijali yatakwisha, usijali Kwisha.